Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, kuhusikana na suala ambalo limerushwa kwenye hii grupe yetu ya wanafunzi wa elimu talibul ilmi, nilipenda kuchangia maoni yangu insha Allah kuhusu suala ambalo ndugu yetu ameuliza. Amesema mzazi wetu katika miaka iliyopita alikuwa akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika mwaka huyu na Ramadhani hii hakubahatika kufunga, na maradhi ambayo anayo ni maradhi sugu ambayo tumeona ya kuwa hawezi akapona, na tunahofea ya kuwa mzazi wetu anaweza akafariki kabla ya kulipa siku ambazo hakubahatika kufunga katika mwezi huyu wa Ramadhani. Anauliza, je, ikiwa ibada ya haji ama ibada ya hija mtoto anaweza akamfanyia mzazi wake hija, je, na sisi tunaweza tukamfungia mama yetu kwa sababu tumeona hali yake haimruhusu kufunga ama kulipa siku ambazo hakubahatika kufunga katika mwezi huyu wa Ramadhani, na ilhali miaka ya kabla ama miaka ambayo ya kabla ya hii Ramadhani alikutwa anafunga. Lakini maoni yangu hapa, lazima watu wawe makini na waelewe ni lini mtu anaingia katika hukmun ambayo inaitwa almaridhu alladhi la yurja buruhu. Sio tu hukmun ama sio kesi ambayo ama stage mtu leo ameamka ni mgonjwa mwezi mmoja, miezi miwili, kisa tuseme maradhi yake ni maradhi sugu ambayo hayataondoka. La, ni kusema mtu kusudi aingie katika hii hukmun ama katika hii stage ya kuwa mtu ameuma maradhi ambayo hayataondoka mpaka umauti, lazima wale ambao wenye wamebobea katika hiyo fani ya kufanya utafiti watuambie, wakubalishe. Ni kusema madaktari, mgonjwa wetu tumembeba hospitali, madaktari wametuambia sasa ugonjwa wake tunaona ya kuwa hauwezi ukapona, ni ugonjwa sugu. Ni kusema hapa mtu anaingia katika ile hukumu ambayo tunaitwa almaridhu alladhi la yurja buruhu. Ni kusema ni magonjwa ambayo hayawezi yakaondoka mpaka umauti ama mpaka ataikaa daima milele. Huyo hukumu yake ni ya wapi? Yuftiru wa yut'imu likulli yawmin miskina. Ni kusema huyo hukumu yake ni kuwa kila siku ya Ramadhani hulisha maskini nisfu saa, anampa nisfu saa. Lakini kutokana na suala ambalo umeuliza wewe, unasema mzazi wetu amekutwa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni isipokuwa mwezi huyu ambao hakubahatika kutokana na maradhi ambayo anayo. Na hapa baadhi ya wanazuoni wanatuambia ikiwa mtu atakuwa ni mgonjwa ni vizuri kusubiri, anaweza akasubiri hata mwaka mmoja, yuko katika hiyo hali na anasubiri aweze kulipa, kwa sababu anatuambia wa innama yusaru ila alfidyatin inda alyasi min alqada'i. Wanatuambia mtu anaingia katika hukmu ya kuita almaradu alladhi la yurja buruhu baada ya kukata tamaa. Mtu amekaa miaka mingi sana, amekaa miezi mingi sana, yuko katika hali ya ugonjwa, kisha amekata tamaa. Sasa anaona hapa siwezi nikaweza kulipa, pale ndo tunamwambia alaihi alfidya. Hapa anaweza akafanya nini? Akatoa fidya kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'ani, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wana uwezo wa kutoa fidia, kwa sababu unaweza hata kuwa katika hiyo hali ni ya magonjwa ambayo yenye hayaondoki, yenye yataikaa milele, na hauna uwezo wa kulisha maskini. Ni kusema na hii hukumu ni ya wale ambao wenye wako katika hiyo hali ni ya ugonjwa wenye hauondoki, ama wakaa katika ile miaka, mathalan mtu na miaka 100 hawezi kafunga, ama mtu ni mgonjwa, madaktari wameshafanya utafiti na wanatuambia kuwa ugonjwa wake hautaondoka.
Lakini na yuko na uwezo wa kulisha umaskini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutubainishia kuwa huyu analisha maskini kila siku nisfu saa. Ni kusema mzazi wako hapa hatuwezi tukakamata hukumu leo ya kusema yuko katika wale watu ambao tunasema almaridu alladhi la yurja buruhu, wale ambao ugonjwa wao utaikaa milele, kwa sababu wale ambao wenye kuhusika na wenye kuwa na elimu ya kufanya vipimo na kutuambia kuwa ugonjwa wake utaikaa daiman hawajatuambia. Sio kusema tu watu wanaona mgonjwa ameumwa sana kisha wakapita wanasema la, ugonjwa wake tunaona hautaondoka. La, sio hivi, mpaka madaktari kule watuambie kutokana na vipimo vyetu na hizi dawa ambazo tunamwandikia tunaona huyu ataikaa na huyu ugonjwa miaka yote na hawezi akafunga. Hapa ndo tunakwambia mzazi wako anaingia katika ile hukmu tunaita kuwa almaradu alladhi la yurja buruhu, ni maradhi ambayo hayataondoka, mtu ataikaa nayo milele. Basi hukumu yake huyu analisha maskini na anatoa fidia kila siku nisfu saa. Lakini mzazi wako kabla ya kuingia, na hapa lazima watu waelewe, kabla ya kuingia katika hii stage almaridhu alladhi la yurja buruhu, lazima mtu aingie kwanza katika stage ya nini? Ya ugonjwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Faman kana minkum maridan, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au ala safarin, ama katika safari, fa'iddatu min ayamin ukhra, huyo basi alipe katika siku zingine. Mzazi wako ajengea hata katika hali ya ugonjwa. Naam, ni mgonjwa kweli, mmeona mkaona ni maradhi sugu, lakini hajaumwa. Kuna gisi mtu anaumwa mwaka wote, mtu ni mgonjwa, miaka miwili mtu ni mgonjwa, lakini mzazi wenu labda amefanya huyu mwezi mmoja, hajafanya mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Ni kusema hapa kwanza anakamata hukumu ni ya mgonjwa. Ni kusema kabla ya kuingia katika almaridun alladhi la yurja buruhu, mtu anaanza kwanza kuingia katika stage ya ugonjwa. Mtu anaingia katika stage ya ugonjwa, katika hali ya ugonjwa kwanza, kisha ukishaingia katika hali ya ugonjwa ndio panakuja ile maradhi sugu, ule ugonjwa wenye hautoki. Unaweza leo ukawa una wewe maradhi sugu, lakini kesho yanaondoka. Kwa sababu kwa nini? Mwenyezi Mungu anatuambia nini baada ya kusema wa ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskini? Aya inaendelea inatuambia wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ikiwa mtafunga. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtafunga khairul lakum, ndio kheri kwenu ikiwa mnajua. Ni kusema ijapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ya kuwa watu wanaweza wakatoa fidia, lakini Mungu ametubainisha kuwa saumu ama kufunga ndio bora kuliko kutoa fidia. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wanatuambia kabla ya mtu ya kuingia katika hii hali ya kusema almaridun alladhi la yurja buruhu, basi anaanza kwanza anasubiri miaka mingi kwenye ugonjwa, ikiwa sasa amefanya nini? Wa innama yusaru ila alfidya inda alyasi min alqada'i. Sasa mtu ikiwa sasa amekata tamaa, ameumwa sana, amekata tamaa, sasa hapa naona hapa siwezi nikalipa, hapa ndo wanazuoni wanasema anaruhusiwa kuwa anaweza akafanya nini, akaingia katika ile hukumu ya kutoa fidia. Na ingine masala, wao unasema tunahofia mzazi wetu anaweza kafariki ajalipa. Ikiwa atafariki, basi hukumu yake wanatuambia la yajibu alaihi shay'un. Huyu ni kusema hana kosa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anahesabiwa ya kuwa ni nini, ni mgonjwa. Ni kusema ikiwa tafariki kabla ya kulipa ama kabla ya kufunga, basi anahesabiwa ya kuwa ni mgonjwa. Mungu hatamuuliza kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, basi atakaye kuwa katika safari au mgonjwa alipe katika siku nyingine. Ni kusema ikiwa tafariki, hukumu yake ni kuwa amefariki ilhali ni mgonjwa, hakupuuzia. Lakini ikiwa ni yale magonjwa sasa walishatubainishia, huyu aweza kapona, wala huyu kutokana na miaka yake akifunga inamdhuru na yuko na uwezo wa kulisha maskini, nikiwa tafariki ya kufanya hivi ndio anakuwa anafanya ni anakosa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulisha maskini. Lakini mzazi wenu katika hali ambayo yuko emo, ni kusema hapa tunasema ya kuwa hajaingia katika ile hali ni ya kusema almaridun alladhi la yurja buruhu, kwa sababu hajaikaa muda mrefu katika huyo umaradhi, na kwa sababu madaktari hawajatuambia kuwa ugonjwa wake tumekaa chini tukafanya vipimo tukaona ya kuwa ugonjwa wake hautaondoka. Ni kusema ikiwa tafariki na tafariki na hukumu ya kuwa alikuwa ni mgonjwa, hataulizwa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ikiwa ni somo ya nini, ya nadhrin. Ikiwa ni somo ya nadhrin, Hapa inakuwa ni deni. Hapa ndio ile umeuliza watu wanaweza wakamfungia. Naam, hapa watu wake wa nyumbani wanaweza wakamfungia kwa sababu aliwahi kutia nadhiri na akasema Mungu akinipa kitu fulani nitafunga ajili yake, kisha akaumwa akafariki. Ni kusema ile watu wake wa karibu ikiwa wana uwezo wanaweza kufanya nini, wakamfungia. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.